بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika hii kuangalia bado katika dalili za kiakili za kujua kwamba kuna adhabu za kabri. Na leo tunaangalia thalith, jambo la tatu. Jana tuliangalia mpaka jambo la thani kwamba ahwalu barzakh min umuri alghaibi, kwamba mambo ya barzakh, hali za barzakh ile ni mambo ya ghaibu ambayo la yudrikuha alhis, hayawezi kudirikiwa kwa hisia. Na tukasema walau kana tudraku bilhissi, na ingelikuwa zinadirikiwa kwa hisia, lafatat faidatul iman bilghaibi, basi ingekuwa haina maana yote kuamini mambo ya ghaibu, ingetupita, maana ingetufuta kabisa, isingekuwepo, isingekuwa na haja kuamini. Wala tasawi, na ingelikuwa sawa almu'minu bilghaibi waljahiduna fi tasdiqi biha, na ingelikuwa sawa kwa wale ambao wenye kuamini ghaibu na wale ambao wenye kupinga kusadikisha jambo la ghaibu, ingekuwa sawa, ingekuwa hakuna sababu ya kuwepo tofauti kama ingekuwa jambo mambo ya akhira yanadirikiwa kwa hisi tu. Sasa ughaibu ungelikuwa wapi tena? Sasa leo tunasema thalithu anna aladhaba wan-naimi wa sa'ati alqabri wa dhiqihi, kwamba adhabu na neema za kaburini, wa saati alqabri, na kuwa kutanuka kwa kabri kuwa pana, wa dhiqihi, na kule kubana kwake kwa dhiki, inama yudrikuha, hakika vitu hivyo anavidiriki almayit, maiti anapokufa, anapozikwa, ndo anavidiriki hivyo, duna ghairihi, pasipo mwingine yote, yani kinyume na mwingine yote hawezi kudiriki hayo kama sio maiti, kwa sababu yeye ndo anayaona kule. Wewe ulikuwa duniani huwezi kuyaona hayo wala huwezi kuyajua, utayajua kupitia nasi za dalili kama hizi Qur'ani na ayatu za Qur'ani na pamoja na hadithi za Mtume swalla sallam, ndio utajua kwa kuelezewa maelezo kama haya. Lakini zenyewe hasa atahisi maiti anayezikwa pale. Wa hadha kama yara naim, na haya kama vile anavyoona yule mwenye kuota fi manamihi, katika usingizi wake, annahu fi makani dhiqi walwahsh muwahish, katika sehemu ya dhiki yenye kutisha, akijiona kama hivyo. Au fi makani wasi'in bahijin, au katika sehemu yenye nafasi pana tena iliyokaa viko vizuri yenye kupendeza kabisa, akajikuta hivyo. Unaona katika usingizi mtu eh? Basi ndo ni sawa kuona kuamini katika kabri kule. Wa huwa anasema binisbati lighairihi lam yataghayyar manamihi wa fi hujratihi. Na hayo kwa mnasaba anasema kwa mwingine yote, lam yataghayyar manamuhu wa huwa fi hujratihi wa baina firashihi wa ghitaihi, na yeye wakati huo lam yataghayyar manamuhu, haukubadilika ule usingizi wake, huwa yeye wakati huo fi hujratihi, yuko chumbani kwake, wa baina firashihi, na kati ya godoro lake, wa ghitaihi, na shuka yake aliyojifunika pale pakajifunika, lakini anayaona yote hayo. Walaqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuha ilaihi wa huwa baina ashabihi, alikuwa anapelekewa analetewa wahi yeye na yeye yupo kati ya masahaba wake. Fayasma'u alwahi, basi anausikia yeye wahi, wala yasma'uhu sahaba, wahi ule ule masahaba hausikii, na yeye yuko pale pale na wako pale pale, lakini wao yeye wao masahaba hausikii, yeye anasikia. Wa rubbama yatamathalu lahu almalaku, na wakati mwingine alikuwa anajifananisha kwake yeye malaika, rajulan, kama mtu tu, fayukallimuhu, basi anazungumza naye. Wasahabatu la yarawna almalak, na masahaba hawamuoni yule malaika, wala yasmaunahu, wala hawamsikii wakati anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuja katika umbile la binadamu, anazungumza na Mtume, anamuona hivi, lakini masahaba hawamuoni, anamuona yeye peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warabiu, la nne, anna idraka alkhalqi almahdudun, kwamba kudiriki kwa viumbe mahdudun bima makkanahumullahu taala, ni kumewekewa mpaka kwa vile alivyowezesha au Allah taala min idrakihi, ule kudiriki alivyoruzuku Allah viumbe kudiriki, basi kawekea mpaka maalum, hawezi kudiriki kila hali au pahala popote.
Au kitu chochote, haiwezekani hivyo. Wala yumkin an yudriku kulla mawjudin, na wala haiwezekani kuvidiriki kila kitu chenye kuwepo, fi samawati sab'i, katika mbingu saba, wal ardhi, na ardhi, wa man fihinna, na hivyo vilivyomo katika mbingu na ardhi, hawawezi kuvidiriki wakaviona vyote wakavijua, hawawezi. Wa kullu shay'in yusabbihu bihamdihi, na kila kitu kinamsabihi Allah kwa kumhimidia, tasbihan haqiqiyan, kumsabihi kwa uhakika hasa, ambayo yasma'uhu Allahu ta'ala, anasikia tasbihi hizo Allah ta'ala, yusmi'uhu Allahu ta'ala man sha'a min khalqihi, anamsikilizisha Allah anayemtaka katika viumbe vyake, ahyana, wakati mwingine. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo basi, mahjubu anna, wamezuiwa kwetu sisi, sisi hatuwaona wafanya hivyo, hatusikii. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hayo basi anasema Allah ta'ala, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna, vinamsabihi yeye Allah mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya hivyo mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote anasema, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamsabihi Allah kwa kumhimidia. Walakin, lakini anasema, la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamfahamu tasbihi zao. Surat al-Isra ya 44. Wa hakadha shayatin, na vile hivyo hivyo mashaitani, waljinni, na majini, yasauna fil ardhi dhihaban wa iyaban, wanatembea katika ardhi hii kwenda na kurudi. Waqad hadarat aljinnu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na majini walihudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastama'u liqiraatihi, na wakasikiliza kisomo chake, wa ansatu, na wakanyamaza, wawallau ila qaumihim, na wakaondoka kuwarejea watu wao, mundhirina, hali ya kwenda kuwaonya na kuwahofisha, baada ya kusikia maneno ya Allah pale. Wamefanya yote hayo. Wama hadha fahum, na pamoja na haya yote basi, fahum, watu wao, mahjubuna anna, wamekingwa kwetu sisi tusiwaone na hatuwaone. Wa fi dhalika yaqulu Allahu ta'ala, na katika hayo anasema Allah ta'ala, ya bani Adam, ewe mtoto wa Adam, nye bani Adam, kizazi cha Adam, la yafitinannakum shaitanu, asije akakufitinisheni nyinyi shaitani huyo, kama akhraja abawaikum, kama vile ambavyo walivyowatoa wazee wenu wawili, min aljannati, kutoka peponi, yanzi'u anhuma, akawavua wao, libasahuma, vazi lao, liuriyahuma, ili waoneshe wao, sawatihima, uchi wao, yani aibu yao, uchi wao waoneshe wapate kujua, walikuwa hawajui wala hawajui kwa wapi, lakini yeye ndo kawafanyia vitimbi hivyo mpaka akawaonesha, kawatoa peponi. Anasema Mtume Allah tabaraka taala, innahu, hakika yake huyo ibilisi huyo, yarakum, anakuona nyinyi, huwa yeye, wa kabiluhu, na watu wake wa karibu, min haithu, katika hali ambayo, la taraunahum, nyinyi hamwaoni wao, wao wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni. Anasema Allah, inna ja'alna shayatina, hakika sisi tumewajalia hawa mashaitani, auliyaa, ni marafiki na vipenzi, lilladhina la yu'minuna, wale ambao walikuwa hawaamini. Al-A'raf, ya sura Al-A'raf aya 27. Wa idha kana al-khalqu la yudrikuna kullu mawjudin, na ikiwa viumbe hawawezi kuvidiriki kila kilichokuwepo, fa innahu la yajuzu an yunkiru ma thabata min umuri al-ghaibi, haijuzu kukanusha vitu ambavyo vimethibiti katika mambo ya ghaibu. Walam yudrikuhu, na akawa yeye hayadiriki, walam yudrikuhu, na wao hawadiriki, hawayajui, na lakini habari zake sio wamepewa, basi haijuzu wao kuvikanusha vitu hivyo. Akasema kwamba haiwezekani jambo hili wakati yeye hakidiriki wala hakijui kitu chenyewe. Hizi ndio ahwali ambayo za kiakili, dalili za kiakili za kujua kwamba kuna adhabu za kabri au neema za kabrini zipo. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa leo. Tutakuja kuangalia katika kauli yake aliposema watu'minu bil qadari, yani katika nguzo za imani tumesoma sita, ipo hiyo watu'minu bil qadari. Hii tutakuja kuangalia katika darsa itakayofuata biidhnillah tabaraka taala. Almuhimu kufuatilia hizi mwanzo mpaka mwisho, hizi kuweza kupata manufaa biidhnillah taala tabaraka taala.
Na billahi tawfiq, Allah yeye ndiye mwenye kuwafikisha, atawafikisha katika khairi. Na ajalie haya liwajhi alkarim khasan liwajhi alkarim khalisan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.